Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kuna taarifa niliyoipata, pengine inaweza kukushtua, lakini ni kwamba Tanasha sasa hivi ni mgonjwa. Sasa tunaona sasa kupitia Insta story yake ameweza kuonyesha kwamba yeye pamoja na mtoto wake Naseeb Junior akiwa pamoja kitandani akiwa anajaribu kufanya conversation za hapa na pale, na tunaona ujumbe wake anasema kwamba NJ come take care of sick mommy, au sio, kwamba NJ aende kumuuguza Tanasha, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba hali imekuwa ni tofauti kidogo. Na tunaona Tanasha ameweza kusema hivyo kwa sababu kuna mambo ambayo pengine labda mimi na wewe tukawa hatujui, lakini kuna jambo ambalo limeweza kuonekana ni kwamba Tanasha kwa kipindi hiki, au sio, kwa kipindi hiki tunaona ni kama anajaribu kuonyesha watu kwamba sasa hivi anapitia kipindi kigumu, lakini pia kingine ni kwamba tunaona the way ambavyo familia ya Diamond, au sio, inamchukuliaje. Sasa bwana, nakwambia siku zote hakuna marefu yasiyo na ncha, lakini kingine ni kwamba hakuna kitu ambacho kinawashangaza wengi endapo pale kama mtu fulani akiwa anaumwa. Sasa unaambiwa bwana, hamna chochote anachoumwa, japo kuna mmoja alisema kwamba kwenye comment ni kwamba Tanasha Donna Oketch ni kama ana ujauzito hivi, au sio, ana ujauzito ka Diamond, kwa sababu unaambiwa wakati kwa kipindi cha nyuma kidogo inasemekana kwamba mahusiano kati ya Diamond pamoja na Tanasha yalikuwa tayari yapo kwenye reli, yani kwamba tayari washakubaliana kwamba warudiane na pia kuendelea na mambo mengine. Lakini sasa unaambiwa ni kwamba Tanasha sasa na Diamond Platnumz ni kama wana expect kupata bwana mtoto mwingine baada ya NJ, au sio? Na nikukumbushe tu kama unakumbuka vizuri, Tiffah pamoja na Nillan hawajapishana sana, au sio? Na hii inaashiria kabisa kwamba inawezekana pengine Diamond akawa ameexpect mtoto mwingine, au sio? Ameweza kuexpect mtoto mwingine kutoka kwa Diamond, na leo akaweza kudhihirisha kwamba anaumwa, na juzi tu hapa alikuwa mzima, leo anasema anaumwa. Inawezekana pengine kibendi pengine kinamsumbua na vitu kama vile, lakini minong'ono siku zote wanakuambia Waswahili lisemalo lipo kama alipo laja. Kwa hiyo kama wanazungumza kwamba pengine kutakuwa na kibendi cha Diamond Platnumz kwa Tanasha Donna Oketch, maana yake Diamond anataka kupata another kid, kwa sababu tunaona mtoto wa kwanza ambaye ni Naseeb Junior anaendelea vizuri na anakuwa vizuri katika afya njema, lakini sasa hivi tunaambiwa kwamba kuna surprise nyingine. Kuna surprise nyingine kwa sababu tunaona kwa muda mrefu Tanasha yuko single, yuko kimya, lakini pia na hangout na familia yake, lakini tunaona ukaribu wa Diamond ni kama hatuoni. Lakini unaambiwa Diamond kuna kipindi ambacho alikuwa anaenda pale 254 kidogo kumsabai Tanasha, na tunaona Mama Dangote wakati anazaliwa na Naseeb Junior tunaambiwa kwamba aliweza kupima DNA pale, au sio? Aliweza kupima DNA na kujua kabisa kwamba huyu mtoto bwana damu ni ya kwetu, Diamond inabidi sasa aweze kumlea huyo mtoto. Lakini sasa ukiachilia mbali kumpima DNA, waliona kabisa kwamba Tanasha hana mambo mengi kuwapiga matukio kama ilivyo kwa Hamisa, ndio maana anapewa upato, japo kitu ambacho kinaonekana ni kwamba Tanasha na Hamisa wana mahusiano ya urafiki ya ushosti. Kwa hiyo tunaona kidogo Mama Dangote kitu hicho kinamkera sana na kinamkereketa na kinamfanya akasirike mno na kuona kabisa kwamba Tanasha ni kama naye pia anajiingiza katika kundi ambalo afahamu kwamba litamletea madhara baadaye. Na ndio maana tunaona kuna wakati Diamond anashindwa kufanya vitu vingine kama kuweza kuconcentrate na Tanasha, kuconcentrate na maisha na mtoto wake pale Naseeb Junior, kwenda kumpa matumizi hapa na pale, kwa sababu Tunaona wakati anakuja Tanzania tunaona aliwahi kusema kwamba ataonana na Tanasha na watakutanisha na watoto na nini vitu kama hivyo, kitu ambacho ni kibaya kabisa. Familia ya Diamond Platnumz ilikuwa haitaki hata kusikia, kwa sababu wenyewe waliona kabisa kwamba hiyo itakuwa ni hatari, kwa sababu wanamjua Hamisa ni mwanadada ambaye kiukweli ana shari. Na pia kingine ni kwamba waliwahi kusema kwamba Hamisa aliwahi kumroga Diamond ili aweze kumpenda na vitu kama hivyo, au sio? Kwa hiyo ni kama wanamuona kama ni adui, kwa sababu alijaribu kuattempt kumroga Diamond, au sio? Alijaribu kuattempt kumroga Diamond ili yeye ndiye hawe official baby mama, lakini unaambia bwana, mbinu zikagonga mwamba na mwisho wa siku tukaona Mama Dangote pamoja na Hamisa Mobetto wakaingia katika bifu zito ambalo kiukweli mtoto hatumwi dukani. Nakwambia pale Wasafi ni kwamba Hamisa alipigwa marufuku kukanyaga, au sio? Kwa hiyo tunaona sasa hivi sasa ni kwamba mambo yanazidi kumgeukia Tanasha, naye pia inawezekana kujiingiza katika urafiki na Hamisa Mobetto ikaweza kumuingiza katika matatizo mengine, pengine kutopata kabisa matunzo kabisa na Diamond, na pia kingine ni kwamba akasaulika kabisa kwenye ulimwengu wa muziki, kwa sababu tunaona ukigombana na Simba ni kwamba umegombana na timu nzima huko nyuma, na tunaona na ubaya zaidi ni kwamba hata Zari naye pia kuna timu yake ambayo naye pia iko usiku na mchana kuhakikisha kwamba Tanasha anateleza ili Zari awe katika position nzuri, au sio? Na hii inaashiria kabisa kwamba kama Zari atakuwa kwenye position nzuri, hii inaashiria kabisa kwamba Zari ndiye atakayekuja kurithi pengine mali za Diamond. Sijui, lakini ndivyo timu Zari wanavyosema. Lakini tunaona ukiachana na issue ya Zari, pia tunaona timu Zari wamekuwa kimponda Tanasha, wanajaribu kuweka hadharani pengine anadaiwa hiki, anadaiwa hiki. Juzi walisema kwamba anadaiwa rasta, anadaiwa ila manager, anadaiwa sijui kitu gani. Hiyo yote tu ni kwa ajili ya kumfanya akate tamaa, lakini pia kumfanya aweze ku lose focus kwa Diamond. Lakini wanakuambia siku zote Mungu ni mkubwa na wala Mungu sio Athumani wala Abdalla. Tunaona kidogo ameweza kutoa ngoma yake. Kwa hiyo project inazidi kuendelea, kuna EP inakuja. Kwa hiyo sasa hivi tunaambiwa kwamba ana ujauzito kwa Diamond. Na tunajua kabisa kwamba Diamond ukiachilia mbali na hizi post kupost kwamba yuko na Zari, tunaambiwa kwamba yeye pia Diamond huwaga kuna wakati anawatembelea bibi mama wake pasipo hata mama wake kufahamu, pasipo mtu yoyote kujua kwamba Diamond yuko wapi. Kwa hiyo tufunge ukurasa kwa namna hiyo, mpenzi mtazamaji wangu, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza, hebu drop comment yako niambie kwa hii kitu ambayo imeweza kumkuta Tanasha, je, unahisi ni kitu gani? Lakini pia unahisi kwamba Simba je, atakuwa ndio mtoto wa pili au atakuwa ni mtoto wa Omah Lay? Lakini pia mpenzi mtazamaji wangu, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment.